Karibu tukujuze katika kurasa za mbele katika magazeti hii leo, ikiwa ni Julai 3, nini ambacho kimeandikwa, tukianza na gazeti hili hapa la Mwananchi kubwa likieleza kada Chadema alivyotekwa, mkewe asimulia alivyofuatwa nyumbani na mtu aliyedai kununua shamba lake, akavutwa kwenye gari wakatokomea naye. Rais Samia ajitosa matibabu ya Sativa, Zitto ataka uchunguzi juu ya utekaji. Ndio taarifa kubwa katika gazeti hili la Mwananchi. Pamoja na taarifa nyingine, pamoja na taarifa hiyo, taarifa nyingine ni mapya sakata kukamatwa Kabendera, ambapo Mahakama Kuu Masjala Ndogo Dar es Salaam imeitaka kampuni ya huduma ya mawasiliano za simu kufika mahakamani na kuwasilisha nyaraka zinazotarajia kuzitumia kujitetea katika kesi hiyo ya madai inayomhusu. Lakini pamoja na hilo, Lembeli asema operesheni Tokomeza ilinipa maradhi na mawaziri wa JK waling'oka. Uvutaji wa gundi unavyoweka rehani maisha ya watoto wa mitaani pamoja na vijana, na tabia hiyo imekuwa ikiathiri afya kwa mujibu wa wataalam na kile ambacho wanaeleza. Haya, lakini habari picha hapa, mkakati wa Tanzania na Msumbiji kukuza uchumi, akionekana Rais Samia pamoja na Rais wa Msumbiji wakiwa wakielekea kwenye mazungumzo Ikulu Dar es Salaam jana.
Haya, sawa sawa, tuangalie gazeti lingine tuone kuna nini. Gazeti la Mwananchi linaandika taarifa hizo. Gazeti la Nipashe linaonekana kuwa na habari njema, upandikizaji wa mimba sasa rasmi Muhimbili. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Na inasema hospitali ya taifa ya Muhimbili itaanza rasmi upandikizaji wa mimba Septemba mwaka huu, huku gharama ikiwa ni shilingi milioni 20. Milioni 20 itakuwa inatumika kufanya upandikizaji wa mimba. Kwa hiyo huduma hizi zinatolewa sasa katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili. Kuna baadhi ya hospitali za binafsi ambazo zimeanza kuwa na vituo vya kupandikiza mimba.
Binafsi
Sasa kwa hospitali za umma tunaona Muhimbili wanafungua ukurasa.
zilikwishaanza
Samia na Nyusi wakubaliana kuinua biashara iliyoporomoka kati ya Tanzania na Msumbiji. Zitto ampigia simu Samia akimjulia hali aliyetekwa. Mambo manne yaliyoibeba TRA kukusanya trilioni 27.64 licha ya ongezeko hilo, lakini kamishna wa TRA Alfea Kidata amepangiwa kazi nyingine sana kwenda kuwa mshauri wa rais Ikulu, na sasa tunaye kamishna mpya wa TRA Yusuf Mwenda. Ongezeko kodi ya majengo kwa luku laibua jambo. Watu walikuwa wanakatwa wakilipa umeme wanakatwa 2000 badala ya 1500. Sasa watu wakawa wanauliza imekuwaje tena, mbona hatupewi taarifa? Sasa TANESCO tumeona kwenye ile taarifa wametoa ufafanuzi, wanasema kwamba ile ilikuwa ni deni la mwezi Julai mwaka jana.
lililopita.
Ilivyoanza hili ongezeko la 1500, awali unajua ilikuwa 1000. Kwa ilivyoanza hii 1500, watu ambao walilipa umeme mwezi Julai mwaka jana hawakulipa ile 1500, kwa hiyo walilipa 1000 ya zamani. Kwa hiyo kukawa kuna deni la 500 ambalo ndio hilo wanasema kwamba limekatwa, lakini watu walikuwa wanahitaji taarifa ili kujua kwamba kutakuwa na makato hayo ambayo yatafanyika. Lakini hilo limeshatolewa ufafanuzi. Vifo vya waandamanaji Kenya wafikia 39, majeruhi 361 na jana walikuwa mzigoni tena vijana hawa wa Gen Z wakiendeleza maandamano. Tukiachana gazeti la Nipashe, tuangalie sasa gazeti lingine.
Katika gazeti la Habari Leo kubwa, Samia aipaisha korosho Afrika, ndiyo taarifa kubwa hapo katika gazeti hilo.
Naam, lakini ziko taarifa nyingine pia hapa. Tume yataja fursa ajira za akili mnemba, ama tunazungumzia artificial intelligence. Na katika taarifa hiyo ya Samia aipaisha korosho Afrika, umoja kuanzisha Rais Nyusi, na yeye pia ataka utafiti ufanyike Tanzania na Msumbiji kuanzisha kituo cha forodha. Lakini katika hatua nyingine, Rais Samia kuchangia matibabu ya kijana aliyetekwa. Haya, Kitila asema viwanda vitaharakisha maendeleo ya uchumi. Huyu ni waziri wa mipango na uwekezaji. TANESCO yasema hakuna ongezeko la kodi ya majengo, walikuwa wanachukua tu deni lao. Haya, TAMISEMI yaagiza maded Vituo vya bodaboda, vituo vya bodaboda vinahitajika bwana, bodaboda nao wakae kwenye vituo. TRC yazidi kuimarisha safari za SGR. Hasa sasa hivi pia umeme miundombinu ya umeme inawekwa sawa, ndio maana kuna tangazo limetolewa kwamba kuna baadhi ya maeneo kidogo umeme utakosekana kuanzia saa 12 mpaka kuna mikoa imetajwa pale kwenye taarifa ile iliyotolewa na TANESCO.
Takriban 15.
Yes, kwa hiyo vizuri watu wakajua hilo. Kama umeweka samaki wako kwenye friji ujue nini cha kufanya. Yale mikoa ambayo imetajwa kwamba umeme utakuwa haupo kwa muda wakati wa SGR wanarekebisha mambo ya umeme. Mikoa 15 ndio hiyo kukosa umeme leo na kesho. Ukisoma hapo utapata mikoa hiyo ambayo imetajwa, lakini labda nikusaidie kidogo kufahamu mikoa ambayo itakosa umeme wakati huu marekebisho yakiendelea. Sasa utapata zaidi kwa kina. Taarifa iko katika ukurasa wa 15. Utaipata zaidi hapo. Sawa, tusome taarifa nyingine katika gazeti lingine.
Naam, kutoka Habari Leo tuangalie gazeti lingine katika ukurasa wa mbele, Majira. Rais Samia na Nyusi wakubaliana kuzidi kuimarisha ushirikiano. ATCL yampongeza Rais Samia uwekezaji, lakini Balozi Yakub awasilisha hati za utambulisho kwa Rais wa Komoro. Majira anaandika pia kuhusiana na unyonyeshaji sahihi huleta upendo baina ya mama na mtoto. Lakini kampuni kuagiza hapo na ni vizuri, lakini ni miongoni mwa taarifa ambazo utapata hapo katika bila shaka siagi sio
Na lehemu.
kutoka Mauritius.
Haya.
Haya, kutoka Majira tugeukie gazeti lingine tuone.
Kama wewe utashindwa kusoma mie ndo basi tena. Haya bwana, tuangalie gazeti lingine.
Haya ni
Kabla ya gazeti hili la Raia Mwema, tuna taarifa hapa iliyokuwa na kutafutia mikoa ile ambayo umeme utakosekana kwa mujibu wa TANESCO ni kwamba mikoa ambayo itakosekana ama umeme utakosekana leo na kesho wakati wanarekebisha mambo. Niliona hapa katika ukurasa wa 3, naona tena imenipotea.
Umekupotea
Ya sawa, nimeipata. Mikoa hiyo ni Iringa, Njombe, Ruvuma, Mbeya, Songwe, Singida, Shinyanga, Simiyu, Tabora, Mwanza, Mara, Geita, Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Kwa hiyo wananchi wa maeneo hayo kuanzia saa 1 kamili, sasa bado kama dakika kadhaa hivi, maeneo hayo yatakuwa hayana umeme.
kadhaa.
Sawa, tumalizie na hapa panga la mawaziri lakini pia Msigwa atikisa waziri Mnyeti, Kigogo CCM wanyukana, Kigogo atishia familia kupigwa risasi. Haya, tupate taarifa nyingine pia ambazo ziko hapo ikiwemo kifo cha ama maombolezo ya msiba wa Yusuf Manji, mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa. Tumalizie na gazeti la Uhuru ambalo habari kubwa ni ushirikiano wa Tanzania na Msumbiji kuendelezwa. Wakati huu ziara ya Rais Philip Nyusi ikiendelea hapa nchini leo kufungua maonesho ya kimataifa ya Sabasaba. Majaliwa ataka matokeo ya sensa yawafikie watendaji wa Tanzania milioni 6 hatarini kupofuka. Itakuwaje sasa? Haya, utapata zaidi hapo. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar atoa maelekezo ujenzi wa shule 8.
Chatanda hamasisha wanawake kugombea uchaguzi serikali za mitaa. Miongoni mwa yale ambayo utapata katika Uhuru. Tunakamilisha hivyo.